Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa dini nyingine, kitu ambacho ninachokiomba ndani ya miaka miwili hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mengi ameyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeona maendeleo makubwa sana ambayo yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama yetu ameleta maendeleo makubwa sana. Ameleta maendeleo ya afya katika kila kata vijijini, bimaana kata zote hospitali zinaendelea kujengwa. Mama yetu tumeona katika swala zima la elimu kuwa bure katika nchi yetu ya Tanzania bado linaendelea, na sasa watoto wetu mashuleni wanapata chakula cha mchana. Haya yote ni maendeleo, lakini isitoshe mama yetu miradi yote mikubwa tunaiona bado inazidi kuendelea. Lakini kubwa zaidi, mama yetu amesimamia msingi wa haki na demokrasia. Hapa inatakiwa tumpongeze na hapa inatakiwa tulizungumzie, kwa sababu tusipolizungumza leo tutasubiri tuzungumze lini? Ndugu zangu wapendwa, leo katika idara au katika kipengele cha demokrasia tumeona mpaka baadhi ya vyama ambavyo vimemkubali Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vyama vingine vyote. Leo ikiwa Godbless Lema amemkubali Dr. Samia, ikiwa Tundu Antipas Lissu amemkubali Dr. Samia, ikiwa Freeman Aikaeli Mbowe amemkubali Dr. Samia, na hawa ndio wanaharakati katika siasa ambao kwa imani ya Watanzania wengi tunajua kwamba hawa ni wale wanaharakati ngunguri katika nchi yetu ya Tanzania. Wote wamemkubali Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe usipomkubali Dr. Samia Suluhu Hassan utakuwa una gubu, utakuwa una choyo, utakuwa una matatizo ya akili na utakuwa wewe hauko sawa. Katika swala la demokrasia, tunaposema demokrasia maana yake ni uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyama kufanya mambo yao, uhuru wa Mtanzania kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pasipo kuipinga. Yaani unafanya mambo yako kwa kuzingatia sheria za nchi, kwa kuzingatia sheria na katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, leo tunaona mikutano ya kisiasa inafanywa kila kona. Jana tu nimemwona Mheshimiwa Godbless Lema akiwa katika mkoa wa Tanga na katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, tena akiwa anaongea pasipo kupangiwa maneno. Hii ni demokrasia katika nchi yetu. Tumemwona Profesa Ibrahim Lipumba akifanya mikutano mikubwa katika nchi ya Tanzania. Hii ni demokrasia. Tumewaona viongozi mbalimbali kina Mbowe, kina Tundu Lissu wanafanya mikutano mikubwa. Hii ni demokrasia. Lakini demokrasia hii nani ameamua kuisimamia katika taifa letu la Tanzania? Naye si mwingine isipokuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hili ndugu zangu wapendwa wa Tanzania, tunaupenda maendeleo, tunaupenda nchi ya umoja, tunaupenda mshikamano, tusiopenda kuonewa, tusiopenda kubaguliwa, tusiopenda udini katika taifa letu, tunastahili kumsifia na kumwombea dua Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mkiniomba nami nitakujibuni. Na katika swala tunaposwali Waislamu, kuna kipengele kimoja unapotoka katika sujudi unarudi katika tahiyatu, kuna maneno huwa tunayasema pale, Rabbi ghufirli warhamni waliwalidayya. Maana yake unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe na kukurehemu wewe pamoja na wazazi wako wawili. Kama tunawaombea dua wazazi wetu wawili katika kipengele tena cha ibada kubwa ya swala pale tunasema maneno haya, kwa nini tusimuombee dua katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu unaomba maghfira ya kwako wewe kwa dhambi nyingi au chache ulizozifanya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu unaomba kujikurubisha zaidi, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Sio kwamba kipindi kingine kwamba ujikurubishe na Mwenyezi Mungu. Wapo wanaojikurubisha na Mwenyezi Mungu katika vipindi vyote, lakini wapo wanaojikurubisha na Mwenyezi Mungu haswa kwa kuzingatia Ramadhani, kwa kuangalia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuangalia utukufu wa ule mwezi ambao ndani yake amri, sheria na hukumu zimeteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan, moja katika kipengele kikubwa ambacho katika nchi yetu amekisimamia, amesimamia kipengele cha kukataa udini. Mama Samia amekataa kipengele cha udini. Leo ukienda katika sekta zote serikalini unakuta viongozi ni sawa kwa sawa. Mkristo anakwenda sawa, Muislamu anakwenda sawa. Kwa hili inatakiwa tumuombee dua Mama Samia Suluhu Hassan. Leo ukienda katika kipengele cha kutetea haki ya mwanamke, haki ya mwanamama, haki ya binti, Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha serikali yake nimeona na tumesikia hata wale mabinti wanaopata mimba kwa bahati mbaya, aidha kwa sababu ya familia zao zilikuwa maskini, akapata mwanaume akamshawishi kwa umaskini wake, akafanya naye tendo la jimai, akakatisha elimu yake ya darasa la 7 au elimu yake ya form 1 au form 2, akapata mimba. Mama ameruhusu mtu huyu baada ya kujifungua aendelee na elimu yake. Hii ni swala kubwa sana, ni swala kubwa sana. Katika maisha hakuna kitu kibaya kama dhiki. Katika maisha hakuna kitu kibaya kama njaa. Katika maisha muombee adui yako njaa na wala usimwombee kitu kingine chochote. Usiende hata kumroga, njaa inatosha. Sasa mtu anaweza akafanya jambo kwa sababu ya njaa. Mtu anaweza akarubuniwa na mwanaume au mwanamke kwa sababu ya njaa. Lakini leo isiwe fursa hii pia nyinyi mabinti, kwa sababu mnajua kwamba mkipata mimba mtaendelea na elimu, msitumie hivyo. Hii ilikuja kwa sababu ya huruma ya mama. Na ndio maana kuna hadithi ambayo inasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya nyayo za mama zetu. Mama amekuwa na huruma, na huruma ambayo mama amekuwa nayo Watanzania wote kwa ujumla tumeiona toka ameingia katika madaraka yake, toka ameingia katika utawala wake. Tunahitaji kumwombea dua kama Watanzania, tunahitaji kumwombea dua kama Waislamu ambao mnaingia katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumieni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuomba toba na maghfira kwa yale tuliyoyafanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa dhambi tulizozifanya, lakini tutumie pia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiombea serikali yetu kwa ujumla, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea rais, waziri mkuu, makamu wa rais, ili taifa liendelee kuwa na amani, ili taifa liendelee kuwa na umoja, ili taifa liendelee kuwa na mshikamano, ili taifa lisiwe na ubaguano, yani kusiwe na matabaka, tutaweza kuishi. Ndugu zangu, leo angalieni katika nchi mbalimbali duniani, mfano South Africa, Kenya, Uganda, mataifa kama Kongo, Rwanda, migogoro ya wenyewe kwa wenyewe haiishi, migogoro ya kisiasa haiishi, migogoro ya vurugu, watu kupigwa mabomu na nini hayaishi. Ndugu zanguni, mimi nimetembea nchi nyingi sana katika kazi yangu hii ya da'wa, bimaana debating comparative religion discussion, pamoja na mambo haya ya tiba, natural medicine. Mimi ni tabibu, nimetembea nchi nyingi sana. Moja kati ya nchi ambazo nimekwenda Kongo, nimeona matatizo ya Kongo yalivyo. Nimefika Kinshasa, Kasai Mbujimayi, Mwenedito, Tshikapa, nimeingia na maeneo ambayo kuna vita. Nimeona ni jinsi gani watu wanavyoteseka, marais wa nchi ile wanateseka kufikiria amani itakuwaje. Nikaingia mpaka katika majimbo ya Nzaji, Dundu ambayo kipindi hiko yalikuwa yakitawaliwa na UNITA katika mji wa Angola. Nilipitia katika boda ya Kongo. Tumeona ni jinsi gani watu wanavyotaabika katika mataifa ya vita. Tumeona katika mataifa kama vile Msumbiji, Palma, tumeona na maeneo mengineyo, tumeona Mocímboa da Praia, tumeona ni jinsi gani watu walivyotaabika. Kina mama, watoto, wazee wanataabika zaidi. Tanzania ni nchi salama. Tanzania ni nchi yenye umoja. Tanzania ni nchi yenye upendo. Tunapoingia katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wajibu wako wewe kila unayeniangalia katika YouTube, kila unayekomenti, kuiombea kwanza salama Tanzania.